George Magunga, sasa tutazame kiufundi. Yanga wanacheza na timu ambayo haijapoteza mchezo hata mmoja, si ndio hivyo?
Yeah, kabisa.
Singida Black Stars, Mwalimu Patrick Aussems amebadilisha Singida kwa kiwango gani na wana nguvu maeneo gani ambayo Young African wanapaswa kuwatazama Singida Black Stars leo, wanaweza kawa na uhatari zaidi?
Katika maeneo yote matatu, kwa maana kwamba safu ya ulinzi, safu ya kiungo na ushambuliaji. Na kitu ambacho mwalimu Aussems amefanikiwa zaidi ni kupata first 11 yake kwanza, na namna ambavyo ameiset timu yake jinsi ya kucheza akiwa na mpira na akiwa hana mpira, kwa sababu unaangalia Singida ambao kwenye kikosi chao yamesheheni majina makubwa na wachezaji wenye uwezo mkubwa. Mfano kwenye backline yao kuna Anton Trabitra, Kennedy Juma, kila mtu anajua uzoefu wake na uwezo wake, lakini fullback wawili, Andy Kofi Cyril kutoka Ivory Coast anacheza fullback ya kulia pamoja na Ibrahim Imoro fullback ya kushoto. Wakati mwingine Mwenda akiingia kwenye kikosi, basi Ibrahim Imoro anabadilishwa majukumu. Na kwenye eneo la kiungo kuna mabadiliko yanatokea mara kwa mara. Kama Singida wanaenda kwenye mchezo ambao wanaamini kabisa wanahitaji kupata balance kutokana na mpinzani ambao wanaenda kukutana naye, labda anaweza kana ubora kuliko wao kwenye eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji, ni lazima utamuona Hidi Alid Gego pamoja na Damaro kwenye eneo la kiungo. Lakini kama Singida wanaenda kudominate mchezo moja kwa moja, wanahitaji kutengeneza nafasi nyingi zaidi, basi Emmanuel Keyekeh utamuona kwenye midfield, Josephat Atul bado utamuona kwenye eneo la kiungo, Maruf Chake utamuona kwenye eneo la kiungo, kwa sababu hawa watu watatu niliowataja hapa ni wote wanaweza kucheza kwenye eneo la namba 10 nyuma mshambuliaji.
Ndio.
Lakini mwalimu ameopt kuwatumia wote ndani ya uwanja na amegawanya majukumu kwa mmoja mmoja katika eneo tofauti tofauti. Josephat Atul Bada muda mwingi anatokea winga upande wa kulia na Maruf Chakei anatokea winga upande wa kushoto, wakati Emmanuel Keyekeh anatokea katikati ya kiwanja kwenye eneo la namba 10 nyuma mshambuliaji.
Ndio.
Na kinachotokea ni kwamba wakiwa na mpira Singida, muundo tena unabadilika, wanatoka kwenye muundo wao wa 4-2-3-1, nyuma wanabaki na masenta back wawili, ambapo wanawaruhusu fullback, wanawapa uhuru wa kusogea juu zaidi kwenda kutengeneza mapana ya uwanja, lakini vile vile kwenda kushambulia maeneo yaliyokuwa wazi nyuma safu ya ulinzi ya timu pinzani. Faida ni kwamba wanawapa uhuru sasa wale mawinga ambao kiasili sio mawinga, ni viungo washambuliaji kutokea katikati ya kiwanja. Kwa hiyo wanasogea ndani kuongezeka kumsaidia Emmanuel Keyekeh ili kuangalia namna gani wanamsaidia Emmanuel Lupia, I mean
Elvis.
Elvis.
Elvis Rupia kumtengenezea nafasi. Na wakati mwingine Rupia sio a target man, sio striker ambaye anakaa sana kwenye box. Na yeye muda mwingi anafanya movement kushoto, kulia, atatoka kwenye box kidogo kuja kwenye eneo la kiungo ili kuwanufaisha viungo washambuliaji wa timu yake wakina Josephat, wakina Maruf Chakei, yeah.
Chakei.
Na bila mpira of course, Singida ni timu ambayo imeonyesha uimara sana. Magoli ambayo wameruhusu, nakumbuka kwenye mchezo wa Ken Gold, nafikiri ilikuwa ni kosa ambalo alifanya Gego kwenye eneo la kiungo na Joshua Geoffrey alifunga lile goli kwa kutokana na ni mpira ambao ilipigwa back pass, ile pasi ni Tabi Trap pamoja na Kennedy Juma walizubaa, baada ya mpira kupita kwenye backline waka concede goal dhidi ya Ken Gold. Lakini vile vile pia mchezo wao dhidi ya JKT, nafikiri JKT ndio timu ambayo walionyesha namna gani ambavyo wanaweza kuwadhibiti Singida Black Stars. Ili kucheza nao kwanza lazima ukubali kuzuiwa kwa idadi kubwa ya wachezaji, kwa sababu wachezaji wao hata ukiwaacha kwenye zile situations za mmoja dhidi ya mmoja wana huo uwezo. Mchezo uliopita ilikuwa ni Singida dhidi ya Fountain Gate.
Fountain Gate.
Angalia goli ambalo amefunga Lianga, goli la pili ni uwezo binafsi wa Maruf Shakei, amempindua ule mlinzi akaenda kupiga vipas kwenye box, Daniel Yanga, Amini Ayubu Yanga akaweka mpira kwenye wavu. Kwa hiyo wakati naangalia mchezo wa Singida dhidi ya JKT walionyesha namna gani ya kuwadhibiti. Kwanza walikuwa wanazoea na idadi kubwa ya watu, walikuwa hawaruhusu maeneo ya pembeni Singida kupata advantage ya idadi kubwa kuliko wao. Kwa hata kuelekea kwenye mchezo wa leo pia inawezekana in terms of quality hizi timu hazitofautiani sana. Utofauti ni kwamba hao wengine wamepata muda mrefu zaidi Young Africans tofauti na Singida, lakini ndani ya msimu huu wote wana performance bora. Na ukiangalia mfano kwenye eneo la kushoto, Young Africans wana Boka ambaye mara nyingi naye wanamtumia zaidi kwenda kujenga mashambulizi, lakini vile vile pia Singida wana Ibrahim Imoro, alikuwa Al Hilal Omdurman, ana uwezo mzuri wa kupiga set pieces, ana uwezo mzuri wa kucheza kama winga, kama fullback.
Yeah.
Lakini vile vile timu zote mbili ukiangalia Benchi la Singida linao wachezaji ambao wanaweza kuja kuubadilisha mchezo pindi mambo yanapokuwa yameenda tofauti.
Yes.
Young Africans pia the same. Na mashaka sehemu moja tu Rich kwamba Young Africans wameonyesha katika baadhi ya mechi wakicheza na timu ambazo zinakuwa zinashikamana zaidi na zinakuwa na msongamano wa watu wengi, wanapata wakati mgumu sana msimu huu kuwafungua na kutengeneza nafasi.
Kwa nini unakuwa na mashaka wakati wewe sio shabiki wa Yanga?
Na kwa sababu nawapa tahadhari pia na wenyewe.
Au unaamini kwamba aha, okay.
Yeah, kwa sababu
Au unataka mchezo wa watu ambao wamefunguka zaidi?
hapana, kila mtu ana approach yake. Unajua wanakuwa wanapata ugumu kwa sababu wachezaji wengi wa Yanga ni ball to feet. Yani wanahitaji zaidi mpira mguuni. Mara nyingi aina wachezaji ambao wanapenda kukimbia bila kuwa na mpira, unamuona labda Kennedy Musonda, Clement Mzize, Boka yao, lakini the rest wachezaji wengi wanahitaji mpira mguuni.
Yes.
Sasa ukiwa unacheza na timu ambao wako vizuri kwenye kuzuia, wanatengeneza mistari yao sambamba, labda wanakuwa na msongamano wa watu. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuwafungua kwa sababu ukiwa na mpira ni rahisi wao kukufanyia marking, lakini bila mpira mkiwa mnafanya movement nyingi uwanjani ni rahisi kuwafungua wapinzani, kwa sababu tunasema njia rahisi nyingine ya kumtengenezea au kutengeneza spaces uwanjani ni wachezaji kufanya mikimbio pasipokuwa na mpira mguuni, kwa sababu mtawafanya wapinzani wenu wa cop au wa match na nyie namna ambavyo mnafanya movement. Kwa hiyo so far nafikiri utakuwa ni mchezo mzuri Juma, nategemea kuona ufundi, maarifa, utulivu. Kwa mfano labda Josephat Atul Bada ni mchezaji wa kuchungwa kwenye mchezo wa leo pia, kwa sababu ni kiungo ambaye ana sifa zote kwenye eneo la kiungo mshambuliaji.
Ndio.
Anafunga, anatengeneza nafasi, ana uwezo wa kupiga pasi, ana uwezo wa kutembea na mpira kutoka eneo moja kwenda lingine. Kwa hiyo tutegemee kuona mchezo wa kiushindani na mchezo wa mbinu nyingi zaidi.
Na Aziz Ki ukiangalia kwenye mechi za karibuni ni kama anapoteza sana mipira kwenye eneo la juu pale Aziz Ki, na wakati mwingine anaweza kukaa na mpira kamanda, unamuona anataka apige sijui ni nini mnaita, anataka azunguke na mpira, akipoteza arudi kukaba tena.
Yeah.
Ni kama kuna kitu kimepungua kwake tofauti na
No, mimi I beg to differ kwa sababu kwanza tunapozungumzia kupoteza mipira, sawa.
Ndio.
Kupoteza mipira ni kitu cha kawaida kwenye mechi mkiwa mnacheza, ni kitu ambacho huwezi kuavoid.
Ndio.
Kuna wakati utapiga pasi kwenye nafasi kwa sababu imezoeleka hivyo kwamba unatakiwa upige mpira kwenye nafasi mtu aingie. Kuna wakati huo mtu anaweza akaingia kwa sababu sio kila muda mnakuwa kwenye wazungu wanasema kwenye same brain wavelength, kwamba yani mnawaza kitu sawa sawa.
Sawa.
Hilo ni moja. Lakini pili, risk ya kupoteza mipira inatofautiana kulingana na nafasi. Kwa mfano akipoteza mpira Khalid Aucho, kuna risk kubwa ya kushambuliwa kwenye transition, na tunajua kwamba defenders huwa hawapendi kudefend lango lao wakiwa wanalikimbilia ama wakiwa wanarudi nyuma. Sawa. Which is why mara nyingi unakuta kwa timu kubwa zinapenda kucheza na specialist defensive midfielder kwa sababu kuna mtu kama Aziz Ki ambaye akipoteza mpira utegemei kwamba atashiriki kushuka
Ukaba.
kuja kukaba huo mpira. Lakini tukimzungumzia yeye Aziz Ki mwenyewe as an attacking midfielder, Aziz Ki kupoteza mipira ni kawaida yake, na hili sio tatizo lake yeye peke yake.
Peke yake. Yeah.
Sawa, it comes with the position. Yani mtu yoyote ambaye anacheza kwenye position ya namba 8, namba 10, ni uchezaji wake una involve ku take risks.
Yes.
Na katika hiyo taking risks ina maana kuna mipira mingi tu itapotea. Ni sawa na issue ya kukosa magoli kwa mshambuliaji. Unajua ni Tanzania tu ambako ndio mshambuliaji anaweza akafunga, alafu tunaanza kujadili alikosa nafasi nyingi sana, alifunga moja, ndio kazi yake hiyo. Kwa sababu kikawaida sehemu yoyote ile ambako kuna top strikers, hao hao top strikers wanaofunga, ili afunge goli moja atakosa nafasi 3, 4, kwa sababu kazi yake inahusisha kuendelea kujaribu mpaka aje afanikiwe.
Afanikiwe.
Kwa hiyo hata ukimwangalia kwa mfano kwenye national team yake Aziz Ki, mara nyingi wakiwa wanacheza mechi ngumu ya ugenini ambayo wanajua kabisa kwamba hatutomiliki mpira, mara nyingi Aziz Ki huwa haanzi. Sawa. Tuliona hilo pia hata kwa Nabi wakati akiwepo. Nabi mechi nyingi za kimataifa Kwa mfano mechi dhidi ya Club Africain ile wakati Yanga wanaelekea fainali ya
Kombe la
Shirikisho.
shirikisho, Aziz Ki alitokea benchi, na sababu ni kwamba Nabi alikuwa anajua kabisa kwamba hii ni mechi ambayo wapinzani watamiliki sana mpira, mimi sitokuwa na mpira sana.
shirikisho ndio.
Kwa hiyo mshambuliaji ambaye ama mchezaji ambaye mara nyingi atakuwa zile nyakati chache tunapopata mpira yeye anapoteza, ni vyema tukapunguza dakika za yeye kuwa uwanjani, aingie uwanjani wakati ile timu ambayo tunategemea idominate possession imeshaanza kuchoka na sisi hapo ndo tunaanza kumiliki mpira, and it's exactly what happened. Kwa hiyo kuna narrative ambazo huwa zinazungumzwa na baadhi ya mashabiki huwa hazina uhalisia, na mojawapo ni kama hii kwamba Aziz Ki anapoteza mipira.
Labda Juma,
Yes, anapoteza mipira, so is every other attacking midfielder, lakini kitu kingine, hii kupoteza mipira kwa Aziz Ki haijawa tatizo such, kwa sababu tunaongelea timu ambayo imekeep clean sheet kwenye mechi 7 mfululizo, haija concede mabao mengi. Hata kama ingekuwa ime concede mabao mengi, defense bora ukiondoa Yanga ambao wana clean sheet kwenye mechi zote ni Singida pamoja na Simba. Wame concede mabao matatu peke yake. Kwa mfano kama Singida wame concede mabao matatu kwenye mechi tatu tofauti. So unaona kabisa kwamba kwenye ligi ambayo umecheza mechi 8, umeconcede kwenye mechi 3 ambazo hizo mechi umeshinda na mechi zingine 5 umekeep clean sheets. Hata kama kuna mtu anapoteza mipira hapo, huwezi kusema kwamba hilo ni tatizo. Sasa can you imagine inakuwa tatizo vipi kwenye klabu kama Yanga ambayo imekuwa na clean sheet kwenye mechi zote?
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.